Ujumbe wetu leo unasema amua kufanya kwa ubora. Daniel alikuwa na roho ya ubora. Kila kitu alichofanya alikifanya kikawa bora. Na wewe unaweza kuwa mtu bora. Kila unalofanya linaweza likawa katika hali ya ubora. Angalau hata kama sio wote watakaoona jambo unalofanya kwamba ni bora wakakuappreciate, ila wewe mwenyewe ukitazama uone kwamba jambo nililolifanya kulingana na juhudi zangu, kulingana na uwezo wa ubunifu wangu, na kulingana na zile plani nilizonazo, na zaidi sana kulingana na rasilimali nilizonazo, lakini kushinda yote ni kulingana na ndoto aliyonipa Mungu, ninauona ubora katika lile jambo ninalolifanya. Amua leo kwamba mwaka huu vitu vyako vyote vitakaa kwenye ubora, kwamba watakapotajwa watu bora na wewe utajwe. Ukishindwa kutajwa kitaifa, basi hata kijijini kwenu. Ukishindwa kijijini kwenu, basi hata kanisani kwenu, au nyumbani kwenu, au kwenye sakosi yenu. Kwamba kuna ubora uwe unaonekana katika kile kitu unakifanya. Namshukuru Mungu kwamba amenipa roho ya ubora. Kila ninachofanya kinawafaa watu. Kuna watu wanajengeka kupitia mimi, kuna watu wanabarikiwa kupitia Muyo TV, na nakushukuru hata wewe uliye subscribe na kulifanya channel yetu iwe ni chaguo lako. Ni maombi yetu Mungu atutie nguvu ili na sisi tuongeze viwango vya ubora, kwa sababu tumeamua kuwa bora mwaka huu na kuendelea kukupa vitu bora. Hakuna mtu anaweza akapenda uwe bora, hakuna mtu anapenda sana watu wengine wafanikiwe, lakini wengi wanafurahi tunapofeli. Lakini Mungu anapokujalia roho ya ubora, maanake hata kama watu wakipenda ufeli, wewe utafanikiwa. Roho ya ubora inapokuwa juu yako, maana yake hakuna kitakachozuia nyota yako kung'ara. Maisha yako yakiwa katika ubora, ni Mungu pia anayetukuzwa. Kwa hiyo neno langu la leo linasema amua kuwa mtu bora. Kuna watu hawaendi kanisani, hawasikilizi mahubiri, hawasomi Biblia, ila wanapokutazama wewe kuna kitu wanakisoma. Wanatazama maisha yako, wanakusoma. Kwa hiyo usikae hovyo hovyo, mtu wa Mungu. Kuwa safi, ongea vizuri, hata kama una nguo mbili tu, osha vizuri, nyosha, vaa smart. Kuwa msafi, kuwa mtu mzuri, mtu mwema, uwe na ubora juu yako. Hakikisha unakuwa na kiwango fulani cha ubora, na kwa kufanya hivyo ujue kabisa unamwakilisha mwenye roho ya ubora ambaye ni Mungu. Ukiwa kazini usifanye kazi kizembe, jitume kikamilifu. Ukiwa barabarani unaendesha, kuwa makini, uwe mtu bora hadi wengine wajifunze kwako au watamani kuwa kama wewe. Jifunze kupangilia mambo yako. Ukiitwa kuongea, hakikisha ukurupuki, unaongea sense. Toa vitu adimu, vitu bora. Usiishie tu kwenye matarajio ya watu ambao huyu ataongea hivi, hapana. Vuka kiwango chao. Waonyeshe kwamba Mungu ameweka vitu zaidi ndani yako. Waonyeshe kwamba Mungu ameweka roho ya ubora ndani yako. Waonyeshe kwamba Mungu amekupa uwezo wa kufanya zaidi ya vile wanavyowaza. Maana ni Mungu ambaye huwa anatenda zaidi ya tunavyowaza, zaidi ya tunavyoomba. Kwa hiyo ndio maana akatupa ile kanuni tuliyojifunza jana kwamba tufanye zaidi ya matarajio yao. Unapohudumia wateja kazini kwako, wahudumie kwa ubora. Wanapokuja wageni nyumbani kwako, wape vitu bora, wape huduma bora. Mahusiano yako yaweke kwenye viwango bora, yape ubora, yape thamani. Kila kitu chako mwaka huu kiongeze thamani. Utauona mkono wa Mungu ukitenda kwenye maisha yako. Si unaona Daniel ilivyokuwa, roho ya ubora ilivyokuwa juu yake. Hata asipoenda sawasawa na watu wengine walivyozoea, Mungu anamshindia, anamuonyesha kwamba kuna vitu vya kipekee nimeviweka ndani yako. Kwa hiyo uwe mtu bora, fanya vitu vyako kwa ubora. Ili kupata ujumbe wangu wa kila siku, tafadhali subscribe to Muyo TV. Subscribe, share na wengine pia, maana tuna ujumbe wa daily devotion kwa kila siku. Mungu akubariki. Kwa heri.